Yes, baada ya dakika 90 kukamilika, Young Africans kuibuka na ushindi wa jumla ya goli 3-0, ambapo kwa msimu huu katika NBC Premier League ni jumla ya goli 8 dhidi ya KMC. Mzee wa Utopolo kutoka Dar es Salaam hadi mji kasoro bahari kuja kufata alama 3 na goli 3. Una lipi la kusema juu ya hili?
Kwanza ni wapongeze wachezaji wamepambana. Unajua kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni kipande kweli kweli. Na sisi tulikuwa tunamuuliza KMC alichokikimbia Dar es Salaam ni nini na alichokifanya Morogoro ni nini, kwa sababu kichapo kipo pale pale. Ila sema tumempunguzia kidogo adhabu. Unajua mzunguko wa kwanza tulimwambaga zile 5 zile. Ila leo akawa naomba samahani, anasema jamani nioneeni huruma na mimi pia na wazazi vile vile. Kwa hiyo kwa sababu Yanga ni waungwana, tukabwa tumpunguzie kichapo, tukamgea chuma tatu. Yaani kwa kama ni usafiri tumemgea kibajaji, kwa anahangaika nacho kibajaji. Sasa sielewi, unajua hapa Morogoro kati ya Iringa na Morogoro, afu kutoka Morogoro kwenda Dar, hapo tupo katikati. Sasa sija ataanza kwenda Iringa, sio ataelekea nani Dar es Salaam, sielewi. Ila tunachokijua sisi tushamlamba mbili tatu, wanasema kwamba pointi 3 chuma 3, kila pointi na goli lake moja. Naweza nikasema Mudathir Yahya mpaka sasa hivi naweza nikamuita anaitwa Msafi Junior. Ni hatari, anazidi kuwaomba, anazidi kung'aa.
Pengine alama hizi 3 zinaashiria nini katika mzunguko huu wa pili ulioanza?
Ewa, maana anasema ukimaliza mzunguko wa kwanza unapokwenda mzunguko wa pili, kula nakwambia kila unayemkandamiza, yani kila unapochukua pointi 3 unazidi kunyomelea ubingwa. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi namzidi pointi zangu 7. Yule Azamu yule namzidi pointi kama 8, kama 7 au 8 hivi. Kama 7 au 8 wote wale mtu na shoga yake pointi kama zinalingana lingana hivi. Kwa hiyo sasa tunasema mzunguko wa kwanza tunakwenda mzunguko wa pili na mzidi kwa namzidi pointi 4. Sasa tuseme kila mechi sasa hivi kila mmoja ashinde za kwake. Alafu tuone nani bingwa. Maana sasa hivi itakuwa licheze kesho, limeahirishiwa mechi, sisi linacheza lini tena huko, itakuwa leo likacheze kesho Manungu, limeahirishiwa mechi. Sasa leo naenda kucheza lini? Ila mimi ninachokijua mimi, mechi yangu ya leo nishapiga tayari, nishachukua kibindo, nishachukua nishaweka kibindoni, nazidi kujikita tu kule juu. Yani kule juu kule mimi sina mpinzani.
Lakini watu wanalalamika kwamba Mzize amekosa nafasi nyingi sana leo.
Unajua sio kila siku mchezaji atafunga. Siku nyingine hata wewe mwenyewe unavyoamka nyumbani kwako, siku nyingine unaamka upo fresh, siku nyingine unaamka uko ovyo. Kwa hiyo Mzize ataendelea kuwa bado msteka, lakini tunachokijua sisi kama unavyoona sasa hivi, yani ukizungumzia kwanza Yanga mfungaji rasmi hakuna, kila mmoja anakukanda. Ukizuba Mzize anakukanda, ukimzuba Mudathir anakukanda, Yao Yao anakukanda, Max anakukanda, Pacome muite sasa hivi namuita kuna mchezaji mmoja kule Ulaya kule, ukizuba naye anakukanda, unaona bana.
Unazungumziaje kiwango cha Djigui Diarra?
Djigui Diarra. Unapozungumzia Djigui Diarra nitakuwa umalizie kwanza protector. Yule mwamba anadaka mpaka comment za kwenye Instagram. Kwa hiyo tumpongeze kwanza kwa urejeo. Kama unavyoona walikuwa wanajaribu KMC kufika golini lakini zilikuwa zinafikia mikononi mwa Djigui Diarra. Kwa hiyo hizi salamu zitakuwa zimewafikia wapinzani.
Shukrani sana.
Unaona KMC.